Al-aslu thani, msingi wa pili katika misingi ya da'wa hii maasuma mubaraka, alhirsu ala tatbiqi al-amali lilislam, kufanya pupa utekelezaji wa Uislamu, utekelezaji wa ilmu. Baada ya kujua, mtu anatakiwa atekeleze yale aliyoyajua. Umesoma sala, usali. Umesoma zaka, utoe zaka kama una uwezo. Kwa hiyo utekelezaji wa ilmu pia ni katika msingi wa pili katika misingi ya dawa hii as-salafia. Yaqulu Abu Abdurrahman as-Sulami rahimahullah, hadathuna alladhina kanu yuqri'unana al-Qur'an, yani as-sahaba, annahum kanu yastaqri'una min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fakanu idha ta'allamu 10 ayatin lam yukhallifuha hatta ya'malu bima fiha min al-amal fata'allamna al-Qur'ana wal-'amala jami'a. Asema Abu Abdurrahman Sulami rahimahullah, walituzungumzia wale ambao wanatufundisha Qur'ani, yani masahaba. Hadha tabi'i yaqul, masahaba walitufundisha kwamba walikuwa wakisoma Qur'ani kwa Mtume sallam, wakawa hawa, yani idha taallamu 10 ayat, wakishasoma na kufundishwa na Mtume aya 7, lam yukhallifuha hatta ya'malu bima fiha, hawazikeuki aya hizi mpaka watekeleze yaliyomo katika aya hizi 10. Fata'allamna alqur'ana wal amala jami'a, tukasoma Qur'ani na utekelezaji, yote tumeyasoma. Tumesoma Qur'ani, tumefundishwa Qur'ani na utekelezaji wa yaliyo katika haya. As-sahaba ridwanullahi ta'ala alaihim walikuwa wakisoma na wakitekeleza yale walioyasoma.